Kuelekea kuhitimisha siku ya wananchi hapo kesho tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliwalika mabingwa wa ligi kuu ya Uganda, nazungumzia Vipers United, kwa ajili ya kukipiga katika siku ya wananchi mara baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kutambulisha wachezaji wao wapya watakaotumia kwa msimu 2022 2023. Siku hii ya leo kikosi kizima cha Vipers United, mabingwa wa ligi kuu ya Uganda, wamewasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, na yoyote ni kwa ajili ya kukipiga katika mechi ya kesho ya tarehe 6 mwezi wa 8 2022 katika kuhitimisha kilele cha siku ya wananchi. Mabingwa hawa wa Uganda wamewasili wakiwa na kikosi kamili pamoja na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo. Hivyo siku ya kesho majira ya saa 1 usiku tutegemee kuwaona Vipers United wakiwa dimbani katika dimba la Benjamin Mkapa kukipiga dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao ndio wenyeji wao. Tukumbuke wiki ya wananchi ni special kabisa ama maalum kwa ajili ya utambulisho wa wachezaji wapya waliosajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2022 2023, lakini pia bila kusahau kwa ajili ya mashindano ya kimataifa nikizungumzia CAF Champions League. Hivyo siku ya kesho ni kwa ajili ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuona kikosi chake pamoja na kukipima kabla ya kumenyana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Agosti 13 katika ngao ya jamii kuelekea ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Vipers United ni moja kati ya klabu ambayo anapatikana mchezaji mshambuliaji mashuhuri, namzungumzia Cesar Lobi Manzoki aliyekuwa top scorer wa Ligi Kuu ya Uganda, ambaye mshambuliaji huyo anawaniwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam, akiwa ni mtani wa jadi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa ajili ya matukio mbalimbali yatakayojiri kuelekea wiki ya wananchi pamoja na wiki ya